Bibi, nilikuwa naomba 100,000 nikatengeneze nywele.
Niambie mpenzi wangu. Sasa 100,000 unajing'atang'ata namna hiyo? Mimi mtu mkubwa nishakwambia nitakupa.
Naomba. Umeona?
Sema leo tumewai sana. Nyewe vijana mbona hii kazi inasuasua hapo, nini shida?
Wanawake hao labda sijui shida ni nini.
Hapana bwana, hawa vijana hawajui jinsi tunavyotafuta hela kwa shida. Kwa wanaleta pumbavu tu. John hapa. Tembea haraka. Vipi kazi imemaliza?
Umemaliza bosi?
Ah, una uhakika?
Yale majani yote yale kule umeona kote pale.
Pale kote tunaona kote kumeshang'aa kule.
Safi, ama tope yale nimesukuma.
Huyu mimi na uhakika naye, lakini huyu ni mvivu sana. Vipi kazi umeweza, umefanya vizuri?
Amna, mbona bebi wamefanya, mbona naona kama wametengeneza tengeneza
Unajua
Wewe ni kabisa
vizuri.
nini bosi?
kazi tumefanya na majani tumeng'oa yote, lakini kazi tumeshafanya tena.
Hatuwezi tukaja hapa wewe bado na mazungumzo na shemeji.
Ongea mmoja mmoja.
Punguza hasira bebi.
Nasema hivi, hatuwezi sisi tukaja na mazungumzo na shemeji tukaona kwamba
Wewe tupe hela yetu bwana, sisi tuondoke.
Ah, hela sio tatizo kwangu, ila
Hela sio tatizo wapi, ona tu unakuwa mkali kwenye kazi yako, tupe hela tuondoke sisi.
huyu kijana kwanza, kuanzia leo mama, huyu kijana asiingie hapo ndani. Huyu kijana anapenda pesa afu kazi ni mvivu sana kufanya. Bora angalau huyu kijana mwenzake huyo huku.
Mpenzi, wasamee basi, wasamee.
Sawa, lakini wewe nipe cha kwangu, mimi nishafanya kazi.
Wasamee, naona kazi wamefanya vizuri, wasamee.
Nipe pesa yangu mimi niondoke.
Tulia, wasamee.
siku hizi unapendeza vizuri sana bosi.
Unapendeza wapi muni? Wewe nipe hela zangu mimi niondoke.
Unapendeza bosi.
Mimi na pesa, kwa hiyo hamwezi kunifananisha na nyie. Mnajua pesa inapatikana vipi?
Nipe hela babu, sisi tuondoke, sisi
Shilingi ngapi mnadai?
kwetu kubaliana shilingi ngapi?
Wewe kwa sababu umefanya kazi nje ya muda inabidi nikulipe nusu yake, ila wewe nitakuongeza kidogo. Vijana kama nyie msipendi mchezo kwenye fedha hii.
Sikia. Sikia brother.
Wewe utachukua hii hapa.
Na nyie mkipewa kazi mfanye vizuri siku nyingine.
Wewe nadhani utachukua hii hapa.
Sikiliza brother. Shida si kwa ajili ya mwanadamu. Na shida hazikuumbwa kwa ajili ya kusema mtu fulani awe na shida, hapana. Ile isipokuwa tu mali ni matumizi ya muda kitambo kidogo, ambapo leo unavyo wewe, kesho navyo mimi, kesho kutwa anavyo mwingine. Usitumie vigezo vya pesa zako kuwafanya sisi tuwe chini yako, huwa hatufai chochote hapa duniani. Kumbuka pesa ni makaratasi na binadamu ni udongo. Pesa utatumia zitakwisha. Jiulize leo unapanda nini chini ya jua? Brother, kama umeshindwa kunilipa pesa yangu, basi atanilipa ni Mungu. Pesa ni pesa, binadamu ni binadamu, na dunia ni maua. Mwisho wa siku itanyauka, tutaangamia na kuteketea. Hapo ndipo itakapoonekana mwenye dhambi nani na mkamilifu nani. Brother, kama mimi sijafanya kazi yako kwa usahihi, naomba baki nayo pesa yako, Mungu atanilipa.
Kijana, chukua pesa kijana.
Ameingia
Au sijali mke wangu nitaongea naye. Yule kijana wetu tunapatikana mtaa wa tatu pale.
inaonekana uje umpe hela yake.
Nitamwongezea. Unajua vijana wa siku hizi hasira tunazopata sisi mabosi tuna hasira, tuna vitu vingi kichwani. Kwa hiyo tunapokuwa tunawapa kazi vijana kama hao wanapoenda tofauti tunakuwa tuna hasira. Lakini kwa maneno yake mke wangu amenifanya nimeumia ndani ya moyo.